Historia ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, yaani MUHAS, inaanzia mwaka 1963 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kwa wakati huo kilijulikana kama Dar es Salaam Medical School. Mnamo mwaka 1990 kikiwa kama kituo cha tiba cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kilipandishwa hadhi na kuwa Chuo Kikuu Kishiriki cha Tiba cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kikishirikishwa katika Shirika la Afya la Muhimbili. Aliyewahi kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Ephata Kaaya, anasimulia namna chuo hicho kilivyopata hadhi ya kuwa chuo kamili.
Mpaka mwaka 2006 ambapo ilionekana sababu ya kupandisha hadhi ya chuo kikuu kishiriki kuwa chuo kikuu kamili, na hii ilitokana na kufutwa kwa sheria iliyounda shirika la afya Muhimbili, ikatenganisha chuo kikuu na hospitali ya Muhimbili, lakini vile vile ilichangiwa na kwamba ilitakiwa sasa vyuo vikuu viwe na hati idhini na sio sheria ambazo zimepitishwa na bunge. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo wa 2006 chuo kikuu kishiriki cha afya na sayansi shirikishi cha Muhimbili kiliandika hati idhini yake ambayo ilipitishwa mwaka 2007 na kuwa chuo kikuu kamili kishiriki, yani Muhimbili University of Health and Allied Sciences au chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili.
Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya uwepo wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, yaani MUHAS. Kwa mahitaji ya wakati huo, chuo kiliweza kutosheleza katika udahili wake na utoaji wa mafunzo, kwani idadi ya wahitaji ililingana na uwezo wa chuo. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, idadi ya watu waliohitaji kupata taaluma ya afya katika chuo iliongezeka na hivyo kufanya ukubwa wa chuo kutotosheleza mahitaji hayo. Kwa kuliona hilo, chuo kiliomba eneo maalum kwa ajili ya upanuzi wake na baadaye kilipatikana eneo la Mloganzila lenye jumla ya hekari 3800. Kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Apolinari Kamuhabwa, anaeleza namna eneo lilivyopatikana na umuhimu wake katika kuzalisha wataalamu wa afya hapa nchini.
Kama unavyojua, chuo hiki kinazalisha wataalamu mbalimbali wa afya hapa nchini, na ili kuweza kuzalisha wataalamu wa kutosha wa afya ilibidi chuo hiki kipanuke. Hapa tulipo hapa katika kampasi ya Muhimbili tuna eneo la ekari takribani 16 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni eneo dogo ambalo huwezi kaweka miundombinu ya kutosha ya kufundishia na kwa makazi na pamoja na wafanyakazi. Sasa serikali ikaona kuna tatizo kwamba chuo hiki kina eneo finyu, kwa eneo halitoshi kwa miundombinu. Kwa hiyo uongozi wa chuo wakati huo ukaanza mchakato wa kupata eneo kubwa kuweza kujenga campus kubwa ya chuo ambayo ingeweza kusaidia kudahili wanafunzi wa kutosha na hivyo kuweka miundombinu ya kufundishia. Mchakato ilianza kwenye miaka 2004 na ilifika mwaka 2006 likapatikana eneo la ekari 3800 iliyoko Mloganzila, Dar es Salaam. Kwa hiyo hatimiliki ya eneo hili ilipatikana mwaka 2006. Vile vile sasa ilifanyika juhudi za kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kuanza kujenga miundombinu ya campus. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho ilionekana ni muhimu kijengwe ni hospitali ya taaluma na tiba, yani hospitali ya kufundishia, lakini pamoja na kutoa huduma kwa wananchi.
Kama mnavyojua, hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili saizi inapokea wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo kwa kufundishia imekuwa sio rahisi kwa kuhudumia wanafunzi wengi tulionao. Kwa hiyo mchakato ulianza kwa kutafuta rasilimali fedha, na serikali ikakubaliana na serikali ya Korea Kusini ili kupata mkopo wa riba nafuu kwa kupata fedha ya kujenga hii hospitali ya Mloganzila pamoja na kuweka vifaa tiba. Mkopo au mkataba wa mkopo wa kwanza ulisainiwa mwaka 2010 kwa ajili ya ujenzi, na mwaka 2011 ukasainiwa mkataba wa pili sasa wa kuweka vifaa tiba kwenye hospitali. Kwa hiyo wakati watu wanahama sasa, hiyo mikataba inasainiwa. Ilipofika mwaka 2014 ujenzi ukaanza wa hospitali. Ulianza mwezi Aprili 2014 na kukamilika mwezi Agosti 2016. Baada ya kukamilika ujenzi huo sasa ndio kaanza zoezi sasa la kuweka vifaa tiba, ambao kwa sasa kama unavyoona shughuli zote zimekamilika sasa na hospitali iko tayari sasa kufunguliwa kuanza kutoa huduma ya matibabu na kufundishia. Lakini tuseme hii ni hospitali kama unavyoona, hospitali ya kisasa kabisa yenye vitanda 571 na vitengo vyote ambavyo vinahitajika katika hospitali ya kisasa. Na ukiangalia hospitali hii tuseme kwamba ni hospitali ya kisasa sio kwa Tanzania tu, na tunafikiri katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni hospitali ya kujivunia kwa serikali, kwa sisi kama taasisi, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla.
Na huu ndio muonekano wa hospitali ya taaluma na tiba ya Mloganzila baada ya kukamilika. Kama jengo hili linavyoonekana la kisasa na imara, ndivyo linavyotarajiwa kutoa huduma bora za tiba na taaluma kwa wataalamu wa afya hapa nchini. Jengo hili la hospitali ya taaluma na tiba lenye jumla ya ghorofa 9 zilizogawanywa kulingana na majukumu ya kila ghorofa linasimamiwa na Profesa Saidi Aboud ambaye ni naibu makamu mkuu wa chuo upande wa huduma za hospitali. Profesa Aboud anaeleza namna hospitali hii ya taaluma na tiba ilivyogawanywa katika utoaji wa huduma.
Hospitali ya Taaluma na Tiba, yaani MUHAS Academic Medical Center, ilipata usajili toka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee tarehe 6 mwezi wa 8 2017. Hii ni hospitali ya kufundishia, lakini vile vile ni hospitali ya kutoa huduma. Hospitali hii imesajiliwa kama National Super Specialized Hospital kwa maana ya kuwa itakuwa inatoa huduma za kibingwa, huduma ambazo hazipatikani katika hospitali za level ya chini. Hospitali hii kimsingi ina jengo lenye sakafu 9, ghorofa 9, lakini pia kuna sakafu 2 kwa maana ya sakafu ya ardhini ground floor na sakafu ya basement. Tukianzia na basement, kuna mitambo na vifaa mbalimbali. Kuna sehemu ambayo ina mitambo ya transformer, mitambo ya kupoozea umeme. Kuna transformer karibu 4 ambazo kila moja ina uwezo wa kVA 2000, kwa hiyo ina uwezo wa kilovolt 8000. Kuna mtambo wa kuchemsha maji, boiler system. Kuna mtambo wa kupambana na janga la moto, firefighting system, na pia kuna mtambo kwa ajili ya kusafishia taka hatarishi, waste treatment plant. Kwa hiyo mitambo yote hii iko chini kwenye level ya basement, na mtambo mwingine wa kusafirishia sampuli unaoitwa pneumatic tube system. Tukija kwenye ground floor, Ground floor tuna sehemu ya registration. Hapa ni mahali ambapo mgonjwa anaanzia kwa kusajiliwa akiwa na bima yake ya kadi ya afya au akiwa ni mgonjwa wa kulipia fedha taslimu au akiwa ni mgonjwa wa kuchangia huduma. Kwa hiyo usajili unaanza hapa katika sehemu ya registration. Lakini pia katika ground floor tuna sehemu ya outpatient department clinic. Ni kliniki za kuona wagonjwa wanne na kliniki mbalimbali ziko katika eneo hili. Lakini vile vile kuna pharmacy, kuna sehemu ya kutayarisha na kutolea dawa kwa wagonjwa. Tukija kwenye ghorofa ya kwanza tuna sehemu mbalimbali za OPD. Kwa hiyo OPD iko kwenye ghorofa ya ground floor na ghorofa ya kwanza, lakini vile vile tuna kitengo cha maabara. Na maabara, kuna maabara kubwa mbili. Kuna maabara ya patholojia ambayo inatoa huduma ya sampuli ambazo ni kwa ajili ya kutambua magonjwa ya saratani, hasa magonjwa ya saratani, saratani ya matiti, saratani nyinginezo. Kuna maabara nyingine ambayo kwa kitaalamu tunaita clinical laboratory. Hii maabara ndani yake ina vitengo vinne. Ghorofa ya nne, kati ya ghorofa ya nne na mpaka ghorofa ya tisa ndipo ambapo wodi zinaanza. Ghorofa ya nne tuna idara ya magonjwa ya akili, Department of Psychiatry and Mental Health. Hapa kuna wodi kwa ajili ya wagonjwa wenye maradhi ya akili. Kuna wodi ya kulaza wagonjwa ambao ni it's acute ward. Kuna ward wale wagonjwa ambao wamekuja na bado wako very aggressive, wanahitaji kulazwa kwenye hizi acute ward. Lakini pia tuna sehemu ambayo ya kulaza wagonjwa ambao wamesha stabilize, wana utulivu kiasi fulani, kwa hiyo wanaweza kulazwa katika hizi ward nyingine. Uwezo wa hizi ward nyingine, kuna ward yenye wagonjwa inaweza kulaza wagonjwa wanne na kuna nyingine ambayo ina uwezo wa kulaza wagonjwa watano. Vile vile kuna aina mbalimbali za ward kati ya ghorofa ya 4 mpaka ya 9. Kwa kuanzia ghorofa ya 9 tuna ward mbili ambazo tunaziita ni VVIP. Hizi ni wodi za watu mashuhuri sana. Na watu mashuhuri sana wanaweza kuwa ni hata viongozi wa nchi au watu wengine. Kwa hiyo ni wodi za kisasa kabisa, ziko katika ghorofa ya 9. Lakini pia tuna wodi nyingine 14 ambazo hizi ziko katika zinajulikana kama ni VIP. Tuna VVIP zile za mwanzo, then tuna VIP ambazo ni ya daraja la pili,
Naam, hivyo ni jinsi hospitali ya taaluma na tiba ilivyojipanga katika kuhakikisha inatoa huduma bora na za kisasa katika hali ya kupunguza adha ya upatikanaji wa huduma za kiafya nje ya nchi. Profesa Aboud pia anafafanua faida zinazopatikana kutokana na uwepo wa hospitali ya taaluma na tiba ya Mloganzila.
na ni hospitali ya kibingwa na ina uwezo wa kutoa huduma mbalimbali za kibingwa ambazo aidha Watanzania walikuwa wanakwenda nje ya nchi na wanatumia pesa nyingi kwa ajili ya kupata hizo huduma. Kwa hiyo ni faraja kwamba hizo huduma sasa zinaweza zikapatikana hapa ndani ya nchi. Lakini vile vile ni hospitali ambayo itatoa fursa kwa ajili ya kufundishia wanafunzi, kuongeza udahili Baada of course kupata miundombinu mengine ya wanafunzi kuishi na kumbi za mihadhara. Lakini hospitali itakuwa inatumika kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza, wanafunzi wa shahada ya pili. Lakini vile vile hii ni teaching hospital, kwa hiyo hospitali itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali za afya. Kimsingi unapofanya hizi tafiti, matokeo ya tafiti yanachangia katika kuboresha sera, aidha pia yanapelekea katika kuboresha huduma zinazotolewa, yani zile best practices, policy, decision making. Kwa hiyo tafiti ni kitu muhimu. Kwa hiyo it's part, ni sehemu ya pamoja na kutoa huduma, kufundisha, lakini vile vile itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali.
Moja ya idara iliyopo katika hospitali hii ya taaluma na tiba ya Mloganzila ni idara ya radiolojia. Idara hii imesheheni mifumo na vifaa vya kisasa vinavyowezesha kutoa huduma bora na kwa haraka zaidi. Mfano, katika huduma za wajawazito, ambapo katika eneo hili kuna vipimo vya kufahamu jinsi ya mtoto na namna anavyozaliwa.
Hii ni ultrasound room. You have this is ultrasound machine. Hii ni ultrasound room, chumba cha ultrasound. Hii ni mashine ya ultrasound. Mashine hii ina uwezo wa kupima vipimo mbalimbali kama mama wajawazito, watoto. Kama mashine hii inapima tunasema superficial structures kama maziwa.
Lakini pia mashine za kisasa zinazopima vipimo maalum vilivyoshindikana katika maeneo mengine.
Hii ni mashine nyingine tena, mashine ya nne kwenye hii row. Mashine hii inafanya vipimo maalum, tunaita special examination. Ukitofautisha na mashine tatu zilizotangulia, mashine hii inaweza ikaona magonjwa ya ndani kabisa, mfano kansa kwenye utumbo mkubwa, kansa ya koo, na kama kwa magonjwa ya kina mama wale ambao mirija imeziba, tunatumia mashine hii hapa. Mashine hii ni ya kisasa kwa sababu mtumiaji anaweza akakaa hapa na kuitumia akiwa amekaa hapa, na daktari akiwa ndani na mtumiaji akiwa yuko hapa. Lakini unaona kabisa kuna mahusiano ya microphone hapa, hii kisauti cha maelewano kati ya mgonjwa na daktari anaokuwa amekaa hapa au mtumiaji wa mashine hii. Mashine inaweza ikasimama kama unavyoona, inaweza ikasimama kabisa.
Naitwa Dr. Lulu Sakafu, radiologist. Kwa hiyo hapa hii inaitwa PACS system, ambapo picha zikishapigwa kwenye mashine za X-ray, CT, picha zote, mashine zote za imaging tulizonazo, X-ray, ultrasound, CT au MRI, wanatuma kwenye system ambapo mimi ninaweza kuziona nikiwa hapa na ninaweza kuandika ripoti nikiwa hapa, na baada ya kuandika ripoti na mimi ninatuma kwenye system, kwenye mfumo mwingine huu unaitwa Hospital Information Management System. Kwa hiyo ninatuma ripoti na daktari aliko clinic anaweza kupata ripoti ya mgonjwa.
Idara hii ya radiolojia pia ina mashine za CT scan na MRI ambazo ni msaada mkubwa hapa nchini katika utoaji wa huduma za afya.
Idara ya radiolojia ina vipimo ambavyo vinatumia mionzi na vipimo ambavyo havitumii mionzi, tunaita imaging. Vipimo hivyo vinasaidia madaktari kuweza kugundua au kutambua magonjwa mbalimbali ambayo wagonjwa wanayo, na inaweza kuwasaidia katika kutoa tiba kwa sahihi kwa wagonjwa. Katika idara hii tuna vipimo vya ultrasound ambao tunasema mawimbi sauti. Ziko mashine tatu ambazo ziko katika idara hii. Vile vile tuna x-rays ambazo ni digital na analog, na x-rays hizi zinatumika katika kupima vipimo mbalimbali kama vifua, miguu, kichwa, na inatambua magonjwa mbalimbali ambayo daktari kama anapomwona mgonjwa anaamua kwamba anataka kuhakikisha kwamba tatizo lipo, anaweza kuoda x-ray. Vipimo vingi vinafanyika hapa.
Naye mtaalamu wa mionzi katika idara hii ya radiolojia anaeleza namna walivyojipanga katika kupokea wagonjwa na kuwahudumia.
Sisi tuna vifaa vya kisasa zaidi kama hospitali unavyojua, hii ni ya grade ya 4, Super Specialist Hospital, Referral Hospital. Ni hospitali ya kisasa kabisa yenye vifaa vya kisasa kabisa vyenye uwezo wa kuchunguza magonjwa kwa hali ya juu. Kwa hivyo sisi tunategemea kwamba wagonjwa wetu watapokuja hapa watapata huduma iliyokuwa bora zaidi na ni ya kisasa kabisa, na kwa muda mfupi ambao mgonjwa akija hapa atafurahia mazingira yetu.
Hospitali ya Taaluma na Tiba Mloganzila ina maabara ya kisasa iliyowekwa vifaa vya kisasa vinavyoweza kutoa huduma bora kabisa, kwani kuna mifumo maalum ya kusafirisha majibu ya vipimo moja kwa moja kumfikia daktari.
Katika section yetu ya kemia hai kuna mashine ambazo tunazitumia kuweza kutusaidia kugundua na kuchunguza magonjwa mbalimbali kwa wagonjwa. Kuna mashine ya chemistry analyzer. Mashine hiyo inatusaidia kujua magonjwa yanayoweza kusababishwa na figo au ini, na pia inatusaidia kuweza kujua ions za kwenye mwili kama calcium, kama chloride, potassium na sodium.
Hii ni sehemu ya pili ya maabara, Anatomical Pathology Lab, inayohusika na upimaji wa abnormalities za tissue pamoja na cytology. Kwa hiyo hapa tunapima anatomics pamoja na cytology departments. Maabara yetu ina mfumo wa kupokea sampuli kutoka idara mbalimbali, mfumo unaoitwa pneumatic system. Mfumo huu tunaweza kupokea sampuli kutoka wodini. Wakishajaza namba iliyopo kule, sample inatumwa moja kwa moja kwenye mfumo na tunaipokea hapa kwenye mashine hii hapa.
Aidha, Mloganzila ina jumla ya vyumba 10 vya upasuaji vinavyowezesha kutoa huduma kwa wagonjwa 10 kwa wakati mmoja. Vyumba hivi vimewekwa vifaa vya kisasa na huduma zake kuanzia eneo la mapokezi ni salama na za haraka kwa mgonjwa.
Hapa tulipo tupo katika kitengo cha upasuaji. Tuna vyumba 10 vya kupasua wagonjwa na vyote vina vifaa vya hali ya juu kama unavyojionea. Kwa wakati mmoja tunaweza kupasua wagonjwa 10. Kulingana na ukubwa wa upasuaji tunaweza kufanya wastani wa operation 50 kwa siku. Tuna chumba kikubwa kizuri kwa wagonjwa kuamkia baada ya upasuaji, na tuna mfumo mzuri sana wa kuwahudumia wagonjwa kwa kutumia CCTV, ambako mtaalamu mmoja wa usingizi anaweza akakaa kwenye chumba kimoja na akaweza kufuatilia kila mgonjwa anayehudumia katika vyumba vyote 10 kwa wakati mmoja, ambao ni teknolojia ya hali ya juu sana. Inatumia CCTV na Central Monitoring System. Wagonjwa huku theater, kama ambavyo inafahamika, hospitali yetu haitumii makaratasi. Kwa monitor za operations za wagonjwa wetu zimeunganishwa na mitandao ya kompyuta.
Huduma zingine ni pamoja na zile za kinywa na meno, lakini pia kuna huduma maalum za pua na sikio ambazo ni za kisasa, kwani kuna vifaa maalum vinavyotumika katika utafutaji wa tatizo na uondoaji wa tatizo hilo katika pua na sikio.
Lakini kama unavyoona hii imekuwa mounted hapa hapa, hauhitaji kwenda chumba kingine. Ukitoka hapa unamaliza kila kitu ya. Unaweza ukaona, sorry. Yes, unaona ngoma ya sikio. Vifaa tunaita kwa kitaalamu telescopes ambazo zina size tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia kwenye either sikio, pua au koo, na ina screen. Kwa hiyo mgonjwa pia anaona koo lake, kama ni tatizo analiona, sio kama picha. Endoscopy ni kitu live, eh. Kwa hiyo anaona, kwa hiyo pia inasaidia mgonjwa kuelewa tatizo lake.
Idara nyingine iliyopo katika hospitali ya Taaluma na Tiba Mloganzila ni idara ya mazoezi ambayo imewekwa maalum kuwasaidia wagonjwa ambao wanahitaji mazoezi. Kama eneo hili linavyoonekana, limesheheni vifaa vya kisasa na vya kila aina vinavyotoa fursa kwa kwa kila tatizo la mgonjwa kupatiwa tiba ya mazoezi.
Hii ni sehemu ya idara ya Rehabilitation Medicine, na kama unavyoona hizi ni baadhi ya au hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinapatikana katika idara hii. Na hili ni eneo la gym. Gym ni eneo ambalo wagonjwa baada ya kutoka kwenye matibabu mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kuonyeshwa matendo au tiba matendo wanaotakiwa kuyafanya hapa hospitali au nyumbani.
Katika kutambua kwamba mgonjwa anapaswa kupokelewa vizuri, hospitali hii ya taaluma na tiba ina maeneo mbalimbali ya mapokezi yanayowezesha wagonjwa wengi kupokelewa kwa wakati mmoja.
Na ndani ya hii hospitali kama unavyoweza kuona kuna nurse station ambayo ni pana zaidi, na hii imejengwa mahususi kabisa kwa ajili ya wauguzi kumpokea, kumuona mgonjwa na huku wakijiandaa kumpokea. Na ndani ya hospitali hii kuna nurse station 39 ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya wagonjwa wote wa ndani na wa nje.
Kwa kutambua kwamba hii ni hospitali ya taaluma na tiba, hivyo kuna madarasa ya kisasa na ukumbi wa mihadhara, lakini pia maktaba itakayowezesha wanafunzi kujifunza zaidi. Hospitali hii ina sehemu ya mitambo ilipo katika eneo la chini ya ardhi inawezesha uendeshaji wa jengo kuwa rahisi, likiwamo suala la umeme na maji.
Hapa tulipo tunaita chumba kikuu cha umeme, sehemu ambayo umeme unafika kutoka nje ukiwa ni mkubwa. Tunapata umeme wa volti 33,000, na hapa tulipo unaingia kwenye paneli zetu hizi kama unavyoona hapa. Baada ya hapo unakwenda kwenye transformer zile pale, tuna transformer 4 ambazo kazi yake ni kupunguza umeme mkubwa kurudi kwenye kiwango kidogo cha volti 400 ili uweze kutumika kwa vifaa tiba mbalimbali na matumizi mbalimbali ya jengo.
Tuna mitambo ya kusafisha hewa, tuna mitambo ya tenki la kuhifadhia maji, vile tuna mitambo ya kuzimia moto, vile tuna boiler kwa ajili ya kuchemshia maji. Isitoshe vile vile tuna mfumo wa kudhibiti na kusimamia mitambo. Vile tuna tena nyingine mfumo wa kusafirisha sampuli kwa njia ya hewa.
Lakini pia kwa kutambua kwamba ni hospitali ya kimataifa, hivyo kumewekwa ulinzi maalum ukiwepo wa kutumia rasilimali watu, lakini pia mifumo maalum ya ulinzi zikiwemo CCTV kamera zilizofungwa katika kila eneo, huku kukiwa na utaratibu maalum wa kadi zinazowezesha kuingia eneo moja na jingine. Hii inapunguza vitendo vya kihalifu, kwani kila mtumishi ana eneo lake maalum tu analoweza kulifikia.
Na hiki ni kituo cha kudhibiti na kusimamia mifumo na mitambo mbalimbali iliyoko kwenye hospitali hii. Katika kituo hichi tunadhibiti au kusimamia mifumo mingine kama vile moto, janga la moto. Kama kukiwa na moto, tuna mfumo maalum kwa ajili ya kuangalia na kutoa taarifa kuhusu janga la moto. Na kwa kutumia mfumo huo tunaweza pia tukapeleka signal au mawimbi kwenye mitambo yetu ya kuzimia moto kwa ajili ya kwenda kuzima huo moto. Pia katika kituo hichi tuna mfumo kwa ajili ya matangazo na burudani ndani ya hospitali.
Licha ya uwepo wa vyote hivi, lakini kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Apolinari Kamuhabwa, anaongeza kwamba serikali inaendelea kuboresha eneo hili katika kuhakikisha huduma zinazopatikana zinakuwa bora na mazingira ya usomaji yanakuwa salama.
Na niseme tu kwamba ile awamu ya kwanza ya kujenga ile jengo la kutolea mafunzo kwa kituo hicho, na yenyewe ujenzi wake unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwaka huu 2017. Kwa hiyo hii ni miundombinu ambayo sasa ipo na imeanza kujengwa, Lakini vile vile ni madhumuni na mipango ya serikali kwamba kwa kila mwaka wataendelea kujenga miundombinu mingine ili kuweza kutimiza lengo la kuwa na jumla ya udahili wa wanafunzi 15,000 kutoka takriban 4,000 tulionako hapa chuoni.
Hospitali hii ya taaluma na tiba imepata bahati ya kutembelewa na viongozi mbalimbali wa serikali ili kuweza kujionea kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali katika kuboresha huduma za afya nchini. Miongoni mwa viongozi waliotembelea ni mkuu wa chuo hiki ambaye pia ni rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye wakati kipindi chake cha uongozi ndiyo mradi huu wa kupanua eneo la chuo na kujenga hospitali ya taaluma na tiba ulianza. Mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioko nchi za nje, baadhi ya mawaziri, wabunge, kamati ya huduma za jamii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Ama hakika ni hospitali ya kisasa na kimataifa iliyosheheni vifaa tiba vya kisasa, huduma, dawa na mazingira bora kwa binadamu kupata huduma za afya. Hii ndiyo hospitali ya taaluma na tiba ya Mloganzila.